Karibu mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Tumaini Media katika tafakari ya siku leo, ikiwa ni Jumatano katika juma la 14 ya mwaka C wa Kanisa. Masomo yetu ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Hosea sura ya 10 aya ya kwanza hadi ya 3 na ya 7 hadi ya 8 na ya 12. Na injili yetu ni kutoka Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 10 aya ya kwanza hadi ya 7. Na sasa tusikilize Injili. Yesu aliwaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatowe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na majina ya hao mitume 12 ni haya: wa kwanza Simoni aliyeitwa Petro na Andrea nduguye, Yakobo wa Zebedayo na Yohane nduguye, Filipo, Bartolomayo, Tomaso na Matayo mtoza ushuru, Yakobo Alfayo na Tadayo, Simoni Mkananayo na Yuda Iskariote, naye ndiye mwenye kumsaliti. Hao thenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Wasamaria msiingie. Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Ndugu wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa Tumaini Media, leo tumesikia Injili. Yesu Kristo amefanya uteuzi wa watu ambao angependa washiriki katika utume wake, utume wa kuokoa, utume wa kuokoa wale waliopotea. Mwishoni mwa Injili tumesikia Yesu Kristo anasema, msiende kwa Wasamaria, msiende kwa mataifa ya wapagani, lakini anasema muende kwa nyumba ya kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Yesu Kristo anafanya uteuzi. Yesu Kristo anawaita wale ambao yeye mwenyewe aliwapenda washiriki katika utume. Na miongoni mwa hao walioitwa alikuwemo Yuda. Swali tunaweza kujiuliza, je, Yesu Kristo hakujua kwamba Yuda atamsaliti? Je, Yesu hakujua kwamba Yuda atamuuza, atamuingiza katika kifo? Au labda tunaweza kufikiri kwamba Yesu Kristo labda alikosea. Je, Yesu Kristo alikosea kumuita Yuda? Hili ni swali ambalo ni la msingi tunaweza kujiuliza, kwa sababu Yuda alikuwa na utume. Yuda wakati utakapofika atatenda utume kwa ajili ya Yesu Kristo. Yuda anatimiliza mpango ambao ulikuwepo bila yeye kujua. Na kila Mkristo, mababa wa kanisa wanasema kila Mkristo kweli ana Yuda wake. Na huyu Yuda ni kukuingiza wewe ndugu yangu msalabani, ni kukuingiza wewe katika mauti. Na huyu Yuda ni lazima afanye utume wake. Yesu Kristo alimwacha, alitembea naye miaka 3 ya utume wake, na mwisho Yuda alifanya utume wake. Lakini hii sio kazi yangu na wewe kuhukumu. Sisi hatuna mamlaka ya kumwekea Mungu mipaka.
Lakini swali ni kwamba sisi wenyewe pia Mungu ametuteua, ametuteua pamoja na madhaifu yetu. Kila mmoja wetu Mungu amekuita na amekuteua. Hata ukiangalia katika maandiko matakatifu ya watu ambao Mungu aliwaita, Daudi aliua, Musa aliua, Abrahamu alikuwa anaabudu miungu na kadhalika. Manabii mbalimbali, wengine walikuwa wadogo, lakini Mungu aliwaita. Na wewe amekuteua, amekuteua kushiriki katika utume, utume wa kutangaza uokovu kwa kondoo wa nyumba ya Israeli waliopotea. Basi tumwombe Mungu atusaidie na atusindikize katika utume na atupe roho kama yeye mwenyewe, roho ya upendo na roho ya huruma. Niliyowaletea tafakari hii ni mimi Shemasi Oscar Chinoya wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, na kwa sasa nafanya utume katika parokia ya Mtakatifu Antonio wa Padua, Jamaica.